Wanaume wa Neanderthal walikuwa sehemu ya jamii ya Homo neanderthalensis ambayo ni spishi ya binadamu wa kale waliokaa Ulaya na Asia. Nchini Uingereza, ushahidi wa uwepo wao unatokana na mabaki ya mifupa na zana za mawe zilizogunduliwa katika maeneo kama Swancombe huko katika mji wa Kent. Mabaki haya yanaonyesha kuwa Neanderthal waliishi katika mazingira mbalimbali, kutoka misitu yenye joto kali hadi maeneo yenye baridi kali sana. Waliishi Uingereza katika vipindi tofauti kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa. Wakati wa vipindi vya joto walihamia zaidi kaskazini, lakini wakati wa vipindi vya baridi kali walilazimika kuhamia kusini au kutoweka kwa muda. Mojawapo ya ushahidi wa mapema zaidi wa Neanderthal nchini Uingereza ni mabaki ya fuvu lililogunduliwa huko Swancombe katika mji wa Kent. Lilikuwa na umri wa zaidi ya miaka 400,000. Pia zana za mawe zilipatikana maeneo kama Ponwood huko nchini Wales na Linford Quarry huko Norfolk. Zana hizi zilithibitisha kwamba Neanderthal waliweza kutumia mbinu mbalimbali za uwindaji na usindikaji wa nyama. Wanaume wa Neanderthal walikuwa na miili yenye nguvu kuliko binadamu wa kisasa, kwa maana ya Homo sapiens. Walikuwa na miili mifupi yenye nguvu sana. Urefu wao wengi ulikuwa ni kati ya mita 1.6 hadi 1.7, lakini walikuwa na misuli yenye nguvu kuliko binadamu wa leo. Walikuwa na paji la uso lenye mfupa uliojitokeza, taya pana na pua kubwa sana. Sifa hizi zilisaidia katika kubadili joto la hewa kabla ya kufika kwenye mapafu. Ingawa umbo la fuvu lao lilikuwa tofauti kabisa, Neanderthal walikuwa na ubongo mkubwa wenye wastani wa sentimita za ujazo 1500, kiasi kinacholingana kabisa au hata kuzidi wastani wa binadamu wa kisasa. Wanaume hawa walikuwa na maisha ya kijamii yenye kushirikiana sana. Tafiti zinaonyesha kwamba kuwa walihusiana kwa ukaribu katika vikundi vidogo vya familia. Wanaume walihusika zaidi na uwindaji, wakati wanawake walihusika na kazi za kuandaa chakula na kutunza watoto. Pia ushahidi wa mabaki ya Neanderthal wenye majeraha yalionyesha kuwa waliweza kupata huduma ya tiba, unaonyesha uwezekano wa kujali wagonjwa na waliojeruhiwa. Na hii inaashiria kuwa Neanderthal hawakuwa ni jamii tu yenye ushindani mkali pekee, bali pia walihusiana kwa undugu na mshikamano. Wanaume wa Neanderthal walikuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza zana za mawe na ambao kwa ajili ya uwindaji na maisha yao ya kila siku. Mbinu ya kutengeneza zana iliyojulikana kama Mousterian ilihusisha kutengeneza mikuki yenye ncha kali kwa uwindaji, kutumia ngozi ya wanyama kwa mavazi na malazi, lakini kutumia moto kwa kuwapa joto, kupika chakula na hata kwa shughuli za kijamii. Neanderthal walikuwa wawindaji hodari na walitegemea nyama kwa kiasi kikubwa kama sehemu ya chakula chao. Uchunguzi wa mabaki yao na mifupa na zana za mawe umeonyesha kuwa walitumia mbinu tofauti za kupata chakula. Waliwinda mamalia wakubwa kama vile mamalia wenye manyoya marefu, farasi wa mwituni, nyati wa zamani na kulungu wa kaskazini. Ingawa walitegemea zaidi nyama, Neanderthal pia walikula mimea, matunda na mizizi. Uchunguzi wa meno yao umebaini mabaki ya wanga na mbegu, jambo linaloonyesha kuwa walitumia mimea kama sehemu ya mlo wao. Neanderthal walijua kutumia moto, jambo lililowasaidia kupika chakula na kupunguza maambukizi kutoka kwa nyama mbichi. Moto pia ulitumika kwa kuwapa joto, haswa wakati wa baridi kali. Ushahidi kutoka kwenye maeneo yao ya makazi umeonyesha mabaki ya kuni zilizotelekezwa na mkaa, ikiashiria kuwa walikuwa na sehemu za moto walizotumia mara kwa mara. Neanderthal walijenga makazi rahisi katika mapango au maeneo ya wazi, hasa sehemu zenye kinga dhidi ya upepo na baridi. Wengi wao waliishi ndani ya mapango kwa sababu yalitoa ulinzi dhidi ya hali mbaya ya hewa na hata kuwalinda na wanyama wakali. Katika maeneo yasiyo na mapango, walitengeneza vibanda vya muda kwa kutumia mifupa ya wanyama wakubwa na matawi ya miti, na waliishi katika vikundi vidogo vya familia vya takriban watu 10 hadi 20 kwa wastani. Tafiti za vinasaba za DNA zinaonyesha kuwa Neanderthal ni binadamu wa kisasa waliweza kuzaana walipokutana Ulaya na Asia. Hii inamaanisha kuwa baadhi ya watu wa kisasa, hasa wale wa asili ya Ulaya na Asia, wanabeba asilimia ndogo ya vinasaba vya Neanderthal ambapo ni karibu 1% mpaka 2%. Mahusiano haya yalichangia mabadiliko fulani ya kijeneti kama vile kinga dhidi ya baadhi ya magonjwa, mabadiliko ya ngozi na nywele ili kuendana na hali ya baridi kali. Neanderthal walitoweka takriban miaka 40,000 iliyopita, ila hakuna sababu ya moja kwa moja inayoelezea kikamilifu, lakini wanasayansi wamependekeza nadharia kadhaa zinazoweza kuelezea ni kwa nini Neanderthal walitoweka. Nadharia ya kwanza inayohusu mabadiliko ya hali ya hewa. Wakati wa kipindi cha mwisho cha barafu, the last glacial maximum, hali ya hewa ya Ulaya ilibadilika kwa kasi sana, ikisababisha misitu kupungua na maeneo ya uwindaji yalibadilika sana, hivyo kuathiri upatikanaji wa wanyama waliokuwa ni chakula cha Neanderthal. Uwezo wa Neanderthal wa kuhimili mabadiliko haya ulikuwa mdogo ukilinganisha na binadamu wa kisasa ambao walikuwa na teknolojia bora kama nguo bora za kujikinga na baridi. Na ingawa Neanderthal walikuwa wamezoea hali ya baridi, hali ya hewa ilipobadilika kwa kasi iliwafanya washindwe kuendelea kuishi kwa ufanisi zaidi. Nadharia ya pili inaeleza kuwa pengine walitoweka kwa sababu ya ushindani na binadamu wa kisasa. Binadamu wa kisasa Homo sapiens walifika Ulaya takriban miaka 45,000 iliyopita, kipindi ambacho Neanderthal walikuwa bado wanaishi. Ushindani kati ya spishi hizi mbili unaweza kuwa ni moja ya sababu za kutoweka kwa Neanderthal. Binadamu wa kisasa walikuwa na silaha bora zaidi, mikakati ya uwindaji yenye ufanisi na uwezo wa kushirikiana kwa makundi makubwa zaidi. Ushahidi wa kisayansi unaonyesha kuwa Homo sapiens huenda walikuwa na lugha yenye muundo wa kisasa zaidi, hivyo wangeweza kushirikiana na kupanga mikakati kwa ufanisi zaidi kuliko Neanderthal. Binadamu wa kisasa walitumia zana za mawe zilizokuwa na teknolojia ya juu zaidi, tofauti na Neanderthal waliotumia mbinu ya zamani. Mashindano haya yalimaanisha kwamba Homo sapiens walikuwa na nafasi kubwa zaidi ya kupata chakula na kuhimili mazingira magumu, hali iliyowaweka Neanderthal katika hatari ya kuangamia. Nadharia ya tatu inaelezea kuhusu mchanganyiko wa kijeneti, kwa maana genetic assimilation. Baada ya kutoweka ghafla, kuna ushahidi kwamba Neanderthal walichanganyika na binadamu wa kisasa. Tafiti za kisasa za DNA zinaonyesha kuwa watu wa Ulaya na Asia wanashikilia takriban 1% mpaka 2% ya vinasaba vya Neanderthal. Hii inaonyesha kuwa badala ya Neanderthal kutoweka moja kwa moja, walichanganyika na binadamu wa kisasa na hivyo vinasaba vyao bado vinaendelea kuishi katika binadamu wa leo. Hata hivyo, kutokana na kuwa na idadi ya Neanderthal ilikuwa ndogo, kuchanganyika na binadamu wa kisasa kunaweza kuwa kuliwafanya wapotee taratibu kama kundi la tofauti. Utafiti wa vinasaba umeonyesha kuwa Neanderthal walikuwa na idadi ndogo ya watu waliotawanyika katika makundi madogo. Hii ilisababisha idadi yao ndogo iliwafanya iwe vigumu kwao kuongeza vizazi vipya kwa haraka. Makundi madogo yalipelekea kuzaana ndani ya familia, jambo lililoweza kusababisha matatizo ya kijeneti na kupunguza uwezo wao wa kuhimili magonjwa. Neanderthal walihifadhi mtindo wa maisha wa vikundi vidogo vilivyojitegemea, wakati binadamu wa kisasa walikuwa na jamii kubwa zilizoungana kwa pamoja, jambo lililowapa nafasi ya kuhimili mazingira magumu tena kwa urahisi zaidi. Kutokana na hili, hata majanga madogo kama mlipuko wa ugonjwa au mabadiliko ya mazingira yangeweza kuwa na athari kubwa sana kwao. Nadharia ya tano inaelezea kuhusu magonjwa kutoka kwa binadamu wa kisasa. Wakati Homo sapiens walipoingia Ulaya, walileta pamoja na vimelea na magonjwa mapya ambayo Neanderthal hawakuwahi kuwa na kinga dhidi yake. Magonjwa haya yanaweza kuwa yalichangia kupungua kwa idadi ya Neanderthal kwa kasi kubwa sana. Mfano halisi ni jinsi magonjwa yaliyoletwa na wazungu yalivyoangamiza sehemu kubwa ya watu wa asili ya Amerika baada ya safari ya Christopher Columbus katika karne ya 15 na 16. Hali kama hii inaweza kuwa ilitokea katika Homo sapiens pamoja na Neanderthal. Wanasayansi wanaamini kuwa Neanderthal walikuwa na aina fulani ya mawasiliano, huenda hata lugha rahisi. Ingawa hakuna ushahidi wa maandishi, tafiti za fuvu lao zinaonyesha kuwa walikuwa na hyoid bone, mfupa wa koo unaohusiana na usemi ambao ni sawa na wa binadamu wa kisasa. Hii inaashiria kuwa walikuwa na uwezo wa kutoa sauti mbalimbali na pengine walikuwa na lugha rahisi ya mawasiliano. Ushahidi wa mawasiliano pia unategemea ushirikiano wao katika uwindaji na maisha ya kijamii. Wanaume wa Neanderthal nchini Uingereza walikuwa sehemu ya jamii kubwa ya binadamu wa kale waliovumbua teknolojia za msingi, kuishi katika mazingira magumu na kushirikiana wao kwa wao. Wanaume wa Neanderthal nchini Uingereza walikuwa sehemu ya jamii kubwa ya binadamu wa kale waliovumbua teknolojia za msingi, kuishi katika mazingira magumu na kushirikiana kijamii. Ingawa walitoweka, athari zao bado zinaonekana kwa njia ya mabaki ya mifupa, zana au hata sehemu za vinasaba vya binadamu wa kisasa. Tafiti zinaendelea kufanywa duniani ili kuelewa kwa undani zaidi jinsi walivyoishi na ni kwa nini walitoweka duniani. Na mpaka hapa sina la ziada. Jina langu naitwa Abdul Kingungo. Asante na karibu kusikiliza makala zinazofuata.